Ah, yes. Hey, mtoto wa kike unatakiwa hivyo. Huu fundi umeutolea wapi? Kwa bibi ama
Yeah.
tena bibi mzaa mama?
Mzaa baba.
Jamani, usinifanyie hivyo. Ah, mtoto wewe bado utanichanganya mimi. Lakini nikwambie kitu naye. Ukiacha kunifurahisha na faraja unaonipa baada ya kuwa tumeshamaliza tendo, ukweli ni kwamba ushanikwaza. Na walinikwaza kwa sababu ya kutokukutana na kile kitu ambacho uliniambia. Mai, wewe uliniambia bado hujawahi kuingiliwa na mwanaume wa aina yoyote. Hivyo ulinipa tumaini kuwa mimi ni mwanaume wa kwanza kufanya tendo na wewe. Umenikosea kwa namna moja ama nyingine kukukuta wewe ni msichana ambaye tayari ulishawahi kuingiliwa tena zaidi ya mara moja. Na inanishangaza sijui kwa nini ulidiriki kuniongopea kwa muda mrefu.
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Hata mimi naumizwa na huu uongo, na ndio maana nilikuwa mgumu kushiriki hili tendo, kwa sababu najua sipo kama nilivyokuambia. Najua kwamba nimekuudhi. Naomba unisamehe.
Nei, kwa furaha niliyoipata muda sio mrefu, hata kama nimekukuta ukiwa tayari umeshaingiliwa, sina budi kukusamehe kwa sababu nakuhitaji, nakupenda. Wewe ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Lakini kwenye hili naona kama utaanza kuishi kwa mashaka, utaanza kujistukia cause umeniongopea mpenzi wako, na mimi najua hakuna uongo mdogo wala uongo mkubwa, hivyo yote ni miongo. Lazima utahudhunika na kukosa amani kama sio furaha.
Naelewa, na ndio maana nikatamka neno samahani mume wangu. Naomba unisamehe na naomba iwe siri baina yetu sisi wawili. Naomba usimwambie Skola kwamba mimi sipo kama anavyonifikiria yeye.
Na hiyo haina shida. Sitamwambia Skola kama wewe ni msichana ambaye tayari ulishawahi kuingiliwa. Tumwache aamini kuwa wewe bado ni msichana mbichi. Na wala sitamwambia kama tulishakutana kimwili, kwa sababu mimi sio kati ya wanaume ambao wametahiriwa hospitali, ambao wametahiriwa wakiwa hawajitambui, yani watoto wadogo tu. Ni ngumu sana kufunzwa na kujifundisha, tofauti na mtu kama mimi na hawakupata mafunzo ya aina yoyote zaidi ya kutahiriwa tu. Niseme mimi nimetahiriwa porini, nimetahiriwa kienyeji. Nimekaa porini miezi 3 nikiwa nimefunzwa vitu vingi, heshima, nidhamu pamoja na kutunza siri. Hivyo kwenye hili wala usiwe na shida, nitatunza siri. Skola hatojua chochote. Kama nitalazimika kusema, jua wewe utakuwa umeanzisha kitu chochote ambacho kitanifanya mimi nimesema kwa lengo la kutafuta utetezi kwa upande wangu. Ila haitakuwa kawaida eti nianze tu kusema bila sababu za msingi. Lakini pia sitaweza hata kumwambia kama mimi na wewe tumeshakutana kimwili. Hivyo nitaliacha hili jambo lihang tu juu juu na aendelee kuamini kwamba wewe bado ni binti mbichi. Sawa?
Yes, baby.
Kisi hizi sitakukisi tena kwa muda wa siku 3. Kisi moja lina uzito wa thamani ya siku hii moja. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa pia itakuwa hivyo. Lakini nisikucheleweshe, naomba uende home. Kuna kitu sijui nikwambie. Ila nitakucheki. Lakini uache kunitumia zile message za copy na paste. Watoto wa kike hamnaga ubunifu wa kutype message mpya. Nikwambia nitumie message nzuri, basi utaitafuta Facebook wapi wapi wapi.
Za watu unazikusanya, afu chini ndio unaweka by Nay, yaani nikuone wewe ndio umeandika.